Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha tarehe 20 Mei kuwa ni siku ya nyuki duniani, na hivyo kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa alitakiwa kuiadhimisha siku hii kwa kuzingatia mazingira yake. Kwetu sisi tunaadhimisha siku hii hapa mkoani Singida. Kupitia maadhimisho haya, ninaiagiza wizara na taasisi zote kuandaa mpango mkakati ambao ninataka niuzindue mwenyewe ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Mpango huu uende kwa jina hili hili ambalo tumelikuta hapa Singida la Achia Shoka Kamata Mzinga, ni uzindue ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Nadhani naibu waziri umenisikia. Waelekeze watendaji kujipanga vyema na zoezi hili. Mkakati huu uende ukaamshe fikra na mawazo ya kila kijana. Sasa agizo langu liende kwa wizara, wadau, mawakala na wale ambao wako tayari kutushika mkono kama taifa, mkaamshe fikra hizi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkaamshe fikra hizi za rais wetu wa awamu ya sita, ziende kila kijiji, kila kitongoji ambako tuna misitu ya uhifadhi, ziende kila wilaya, kila mkoa ambako tuna misitu ya uhifadhi. Kila kijana atambue kwamba wizara hii inaweza, wizara hii inawezekana kabisa tukaongeza kiwango cha uzalishaji wa asali kutoka tani 31,000 kwenda tani 60,000 au tani 100,000. Tuwe namba moja Afrika kama ambavyo tumesema, lakini tuwe namba moja duniani. Inawezekana. Kwa hiyo niwaombe wizara kujipanga, hasa hasa katika nyakati zangu hizi. Uzembe, uvivu hautakuwa sehemu ya utendaji kazi mimi nikiwa waziri kwenye sekta hii ya maliasili na utalii, kwa sababu ninaamini sekta hii inaweza ikazalisha, sekta hii inaweza ikatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Bado hatujafanya kazi ya kutosha, bado. Kila mmoja wetu aamke. Nataka nione mipango ya ubunifu. Msiniletee madokezo tu ya safari, msiniletee madokezo tu ya mipango ambayo haiwezi kutekelezeka, ambayo haina uhalisia. Msiniletee madokezo ya kutaka kusafiri tu kwenda nchi za nchi. Nileteeni madokezo ya mipango, ni namna gani wizara hii inaweza kutoa mchango wa pato la taifa kwa zaidi ya 30%. Inawezekana wizara hii tukawa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa kutoka 23% kwenda 33% au kwenda 50%. Inawezekana iwapo kila mmoja wetu akiamua kufanya kazi kwa bidii. Tukatoe elimu ya ufugaji nyuki, tukahamasishe wananchi kwenye kila kijiji katika ufugaji nyuki, tukahamasishe vijana walioko mtaani watoke mtaani. Mimi ni waziri mtendaji, si wale ambao walizoea kukaa ofisini na kupiga sahihi tu. Mimi niko tofauti kidogo, ninataka matokeo. Kwa hiyo naibu waziri, nadhani umenisikia. Peleka salamu hizi kwa watendaji wote katika wizara yangu, waambie mimi ni waziri tofauti, ninataka matokeo, ninataka uadilifu, ninataka uchapakazi, ninataka tuone tunabadilisha maisha ya Watanzania, hasa vijana. Tunatambua eneo letu la uhifadhi wa misitu ni zaidi ya 50% nchi nzima. Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa asali Afrika. Kiwango cha tani ya uzalishaji wa asali kiongezeke kutoka 31% tani 31,000 sasa kiende tani 60,000, mara mbili ya kiwango kilichopo sasa.